Bana msikilizaji wa Mike Media, leo tuko Makumbusho, tumekutana na Baraka Yanga au semaji la Makumbusho. Tumekutana naye hapa. Bana, mambo vipi?
Safi kabisa mwanangu.
Bana, ratiba umeiona?
Ratiba tumeiona, tumeichungulia na sisi kama wana Young Africans tunayo ya kusema juu ya ratiba hiyo.
Yapi hayo ya kusema?
Unajua hii mechi ilibidi ichezwe tarehe 8 mwezi wa 3, sawa?
Ndio.
Ilikuwa ni kwa sheria, taratibu na kanuni na kulingana na fixture ya bodi ya ligi, sawa? Lakini mechi hiyo haikuchezwa kwa sababu upande wa pili Simba Sports Club walisema kwamba wao hawatocheza mechi hiyo kwa sababu ya kunyimwa haki ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Kiuhalisia na kikanuni hakuna sheria inayokupa nguvu au power au kukulinda wewe kufanya kukataa kucheza mechi kwa sababu ya kutotrain siku ya mwisho. Lakini TFF na bodi ya ligi asubuhi wakaamka, sawa, wakasema kwamba mechi ipo pale pale kwa sababu walijua kwamba hiyo sio sababu ya kuahirisha mchezo. Lakini kulingana na nguvu na maelewano yao mazuri kati ya TFF na bodi ya ligi, sawa, wakiwa wameshikiliwa kabisa na TFF, wakaamua kuahirisha mchezo huo ambao taarifa ilitoka mchana takriban saa 8 kama sio saa 7, sawa, wakasema mechi hiyo haitakuwepo. Kiuhalisia kwa sisi Young Africans tukaona sio kitu sawa, kwa sababu haikupaswa kuahirishwa mechi hiyo bila sababu ya msingi. Yanga tukasema haina shida kama wamewasikiliza wenzetu kwamba hii mechi sawa haitochezwa, itaahirishwa kulingana na Simba walivyotaka, basi mechi na sisi hatutaki. Lakini hatukuleta tu kwa maneno ya mdomoni, tukaleta kwa barua kwamba sisi hatuchezi kwa sababu tunahitaji kujua sababu za msingi za kuahirisha mchezo huo. Kilichokuwa kinahitajika ambacho ni cha kawaida kabisa na kinajulikana duniani kote, ilibidi TFF na bodi ya ligi wakae chini wajibu kwanza kwa nini waliahirisha mchezo huo, sawa, kama vile Young Africans tulihitaji. Lakini cha ajabu wakakaa kimya. Kukaa kwao kimya, walihitaji kwamba zipite siku 21, zile siku za kukata rufaa kwa Young Africans zipite, sawa, ili mradi hata tukipeleka madai yetu ionekane kwamba kule kasi sisi hakuna tulicho, hakuna haki yote ambayo tuko nayo. Sisi tukagundua mtego huo, tukapeleka malalamiko ndani ya zile siku 21. Matokeo yake tukajibiwa juzi, tukaambiwa inabidi turudi nyumbani tuje na reference kutoka kwa nani, bodi ya ligi na TFF, kwamba wameamua nini au walijibu nini kwenye barua yenu, ili mradi tuje na kitu cha kukatia rufaa, sababu huwezi kukata rufaa kama hauna nini document ya hukumu au ya majibu ya kulalamika kwako. Mwisho wa siku tukagundua kuna kitu kinaitwa rule of bias. Tayari sisi tulishapoteza imani na TFF na bodi ya ligi kwa sababu ya madudu yanayoendelea katika nchi hii. Tumeshuhudia Simba Sports Club ikiwa inapendelewa 100% na Simba Sports Club wakiwa wanajiamini 100% kwamba yote yanayofanyika sisi tuko sehemu salama, kwa sababu TFF hawana uwezo wa kutushambulia, wa kutukemea wala kudili na hawa ambao tunaungana nao kunini kuzihujumu hizi timu ndogo. Tumeshuhudia penati nyingi katika mechi za Simba zisizokuwa na msingi, kadi nyekundu za kutosha kwenye mechi za Simba ambazo hazina sababu za msingi, madakika mengi ya kuongezwa na makosa ya kujirudia rudia, na kibaya zaidi waamuzi wanaokosea, wanaochezesha vibaya especially kwenye mechi za Simba ndio wanaoendelea kupangwa kwenye mechi za Simba. Lakini waamuzi bora katika nchi ambao wanasimamia sheria, taratibu na kutafsiri kanuni sawa 17 za mpira ndio wanaopangwa katika mechi za Yanga. Iko kitu sisi Yanga tunakifurahia kwa sababu sisi tunajiamini, tuna uwezo wa kufanya vizuri ndani ya dakika 90 na tuna kikosi bora chini ya uwekezaji bora wa GSM na uongozi bora wa Engineer Hersi. Lakini tukija kwa upande wa pili, sawa, tunashuhudia marefa wanajirudia wale wale tena wenye performance mbovu, na cha ajabu TFF wanakifumbia macho na bila kutoa tamko lolote au kutoa marekebisho yoyote au adhabu, na ikiwezekana hata kuwafungia wale marefa, kwa sababu tumeshuhudia kina Kayombo wamefanya makosa zaidi ya mechi 4 kama sio 5. Sawa, mechi na JKT, sawa, tumeona mechi na Tabora, tumeona mechi na Mashujaa, tumeona mechi na Coast. Mtu mmoja huyo huyo anafanya makosa ya kujirudia rudia, mapenati ya ajabu, makadi mekundu pamoja na dakika za kede kede anaziongeza. Lakini pia tumeshuhudia Jefet ambaye alidhulumu sana Namungo kuwapa penati 3 Simba na kuwapa kadi nyekundu ili mradi tu Simba apate matokeo. Lakini hao marefu wamekuwa wakijirudia kwenye mechi za Simba. Tumekiona kwamba tayari kuna upendeleo kati ya bodi ya ligi na TFF kuelekea nani, Simba Sports Club. Sasa sisi wana Yanga tumepoteza imani nao, tukaona hii sio sehemu ya sisi kwenda kulia shida zetu au kutoa malalamiko yetu. Tukawaambia msimamo wetu ni kwamba hatuchezi. Sasa TFF na bodi ya ligi walipaswa wajibu barua ya mwanzo ya Yanga ambayo alisema tunahitaji kujua kwa nini, sawa, hii mechi inaahirishwa, lakini hawakufanya hivyo. Mwisho wa siku wakatumia ubabe, wakatumia mabavu, wakatumia nguvu kutukomoa au kutukomesha Young Africans.
Kwa kupanga tarehe ya mchezo bila kujibu barua ya Yanga. Iko kitu sio sahihi. Dunia nzima hakuna utaratibu wa aina hiyo kokote pale.
Pengine unafikiri ni kitu gani kifanyike ili mchezo wa tarehe 15 mwezi Juni mwaka huu uweze kuchezwa kati ya mtani wenu?
Wanayanga kinajulikana tunachokihitaji. Sisi hatuna imani na bodi ya ligi na TFF, hatuwahitaji. Kama waliweza kuwasikiliza Simba bila kufuata sheria na taratibu na kanuni, maana yake wamewakumbatia. Bado wanarudi hapa Bongo, Wallace Karia mzee wangu anarudi hapa Bongo, anakuta kuna sakata, badala akae chini atafakari, aangalie nini cha kuweka sawa, au TFF kukaa kusiweka suluhu kati ya bodi ya ligi na Young Africans, ndio kwanza nakuja kuikingia kifua bodi ya ligi na kujaribu kuwatusi viongozi wetu. Tukaona kabisa kwamba sisi hatuna pa kukimbilia, kama hadi TFF hawako pamoja na sisi, maana yake hapa tayari kuna shida.
Lakini bodi ya ligi
Sasa nisikilize, sasa ina maana kuna kitu wanakisisitiza kinaitwa busara. Busara katika mpira hakihitajiki. Tumeshuhudia busara imeshaharibu ligi nyingi sana hapa Afrika, na busara hizo hizo hazitumiki katika ligi yoyote kubwa barani Ulaya, sio Bundesliga, sawa, sio Champions League, sio wapi, sio EPL, sio wapi La Liga, zote hawezi kutumia busara. Maana yake nini? Busara haihitajiki, na ndio sisi Young Africans tusichokitaka. Maana yake nini? Kwamba mpira wetu unaenda kuharibika, mpira wetu umeoza, una madudu mengi, na yote yanasababishwa na Simba pamoja na bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF ndio ambao wameamua kuwakumbatia Simba. Sisi hatuna imani nao na hatuwataki. Sisi kama wakijiuzulu, wakitupisha, wakibadili, wakileta watu wa mpira na ambao wataweza kusimamia sheria, taratibu na kanuni, ambao wamejaa wengi sana, sisi mbona hatuna shida?
miaka mitatu ya mafanikio ya Young Africa, umechukua mataji matatu, umefika Confederation.
Ni swali zuri kabisa,
Bodi ya ligi ilikuwa hii chini ya mzee wangu Mguto, chini ya mtendaji mkuu Almas Kasongo na rais wa TFF alikuwa ni Wallace Karia.
ni swali zuri kabisa, na ni swali zuri, ni swali zuri kabisa, ni swali zuri.
Kitu gani kimebadilika msimu huu na miaka mitatu iliyopita mlikuwa mkidominate alikuwepo?
Narudia kusema ni swali zuri umeniuliza, lakini nataka nikwambie na niwaambie Watanzania, kinachofanya Yanga ifanye vizuri, kinachofanya Yanga ifanye vizuri hapa Tanzania na nje ya nchi ni uwekezaji wa Young Africans chini ya GSM, ni uongozi bora waliokuwa nao chini ya Engineer Hersi, ni uongozi bora wa idara yake ya habari iliyokuwa chini ya Ally Kamwe, na uongozi wa technical staff na makochi pamoja na wachezaji wenye quality kubwa ambao tumewaleta. Sio Karia, sio TFF wala bodi ya ligi. Sisi tungekuwa na mbona kipindi hicho ambacho tuna timu mbovu tunasuasua, mbona tukuchukua makombe? Maana yake ni uwekezaji tulioufanya ndio unaofanya sisi tuweze kuchukua makombe.
Usimamizi wa hii ligi unazungumza mkopo walikuwa ni hawa hawa,
Wao wanasimamia ligi, hawasimamii timu ambayo inaweza kujisatiti na kujiweka bora kiwanjani. Tusibadili badili, tusiongee vitu ambavyo havipo.
si ndio? Usimamizi wao wa kuwasimamia marefari kuwa bora, viwanja, kuwasimamia na vilabu vyenyewe, kwa sababu bodi ya ligi ndio mlezi wa vilabu, ameweza kuwasimamia na ameweza kufanikiwa katika hii misimu mitatu.
Ehe, Hiyo tunasema ni indirect effect, yani ni effect ambayo ipo nyuma sana, sio ya moja kwa moja. Effect ya moja kwa moja ni kile wanachokifanya Young Africans. Young Africans viongozi wake wanaichukua ligi katika hivyo vipindi vitatu au misimu mitatu kwa mazingira magumu sana. Mimi ndio nakwambia vifua vyao vimejaa mengi. Uongozi wa TF na bodi ya ligi umejaa watu wa Simba
Kwa ndani ya hiyo misimu mitatu bado ulikuwa unakuwa bingwa kwa makando kando.
kwa makando kando mengi sana ambayo tulikuwa tunapambana asilimia kubwa sana. Tumeshuhudia hivi vitu vikiwa vya mwendelezo, tukiendelea kuvikalia kimya, Young Africans tunapoelekea patakuwa pabaya, na soka letu badala ya kupanda litashuka. Ndio maana kuunga sawa slogan ya Mheshimiwa Rais wetu, waziri wa michezo, waziri mkuu, naibu waziri wa michezo, sisi tunahitaji soka letu lipande kama vile wanapotia support katika ligi yetu. Sisi ndio kubadilisha soka hili, na ili tulibadilishe inabidi tutoke kwenye busara, tubaki katika uhalisia wa kufuata sheria, taratibu na kanuni, na ndio tunachokisimamia Young Africans. Yanga hatuna shida, Yanga hatumtukani mtu, hatumkebei mtu. Tunachofanya ni kudai haki yetu kwa amani na kwa njia sahihi ya kuongea na kuwa uhuru wa kuongea ambao ulishatolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakatuahidi kutulinda. Tumeshuhudia jana kulikuwa na tuzo za wanahabari. Maana yake nini? Mama yetu anapenda, anafurahi kuona Watanzania tuna uhuru wa kufanya expression freedom tunayo na tunatamba nayo. Kwa hiyo lazima tuongee. Bodi ya ligi na TFF hatuna imani nao, hatuwataki watupishe, na sisi msimamo wetu ni kwamba hatuchezi. Huwezi kutupangia mechi kabla hujatujibu hoja yetu, kwa nini umeahirisha mechi.
Kwa mujibu wa sheria na taratibu, wanasema mchezo umepangwa Na msipofika hiyo tarehe 15 manake mtapokonywa alama na mnaweza mkashuka mpaka championship.
Ehe, tuje kwenye sheria. Napataka hapo. Mimi ni mwanasheria huru.
Mpo tayari kujiandaa kuweza kucheza championship?
Kwanza iko kitu kuwezekana hakiwezi kuwezekana kwa sababu Young Africans anachokifanya anakijua. Cha kwanza kilichokuwa kinahitajika ni kuhakikisha wanajibu maombi ya Yanga ya kutaka kujua sababu ya kuahirisha mechi hiyo ambayo hawakufanya. Sasa wao bila ya kujibu wakaenda moja kwa moja kupangia mchezo. Maana yake ni kiburi, ni jeuri, ni dharau, ni kutukomoa Young Africans ambacho sio sawa. Hawa TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuwa walezi wa wote, unabidi waweke usawa. Mbona barua ya Simba ilijibiwa kwa haraka kabisa na wakasema hatuchezi, wakasema kweli tunaahirisha mchezo huu. Kwa nini ya Yanga anauliza kwa nini mechi hii imeahirishwa hamuijibu? Maana yake hawana cha kujibu. Sasa sisi ndo tunapowakabia hapo hapo, na kweli hatuchezi.
Naona una
Hatuchezi. Mechi namba 188 iliyopangwa kucheza Machi 8, si umeelewa? Hiyo haichezwi, ilishapita. Hatuna mechi nyingine.
mtazamaji, umeona kabisa bango likijionyesha, wanasema mechi namba 184 hatuchezi, imeisha tarehe 8 March 2025, kwamba ya tarehe 16 wenyewe hamuitambui.
Hatuchezi. Basi imekwisha. Hiyo ya tarehe 16 siku 15 wanaijua TFF na bodi ya ligi. Labda kwa kusaidia tu ndugu yangu mwandishi wa habari, mechi hiyo itachezwa kati ya bodi ya ligi pamoja na Simba. Sawa, bodi ya ligi na TFF wataungana. Golini atakaa pale Wilfred Kidao, sawa. Pembeni shavu la kushoto atacheza Boimanda, shavu la kulia atacheza Mguto, namba 4 na 5 atacheza pale Wallace Karia, atacheza na Jemedari ambayo ni wanaita chawa wa Simba atacheza.
Jemedari anaingiaje hapo kwenye bodi ya ligi?
Ataingia kwa sababu yule ni chawa tu wa Simba, anaiongelea Simba kuliko hata timu yake ambayo imemwajiri.
Kwa sababu Jemedari ni CEO wa timu ambayo
Kwanza naomba wanajeshi mumtupilie mbali, huyo sio mwajiriwa wa JKT, anachofanya ni kukosea. Anaiongelea Simba kuliko timu yake JKT. Jana JKT inafungwa na furahi, tunamshuhudia waziwazi. Kwa hiyo namba 6 atacheza yeye, namba 7, sawa? Namba 7 pale atakaa shavu la kulia refa wao ambaye ni Kayombo, refa wa kushoto atacheza nani? Jafeti, sawa? Jafeti Smart. Namba 8 atacheza yule dada yule. Glory nani? Glory Tesha sijui. Namba 9 pale wataenda kumchukua nani unajua? Hawa TFF wana watu wa ajabu ajabu wengi sana. Kuna wachambuzi wao wengine wameongaonga, wamepapa hela, kuna vyombo vya habari wamevipa vipa hela, wanajaribu kuvizuia zuia, wanajaribu kuvikemea kemea. Watachukua baadhi ya mahosti wataweka 9 na 10, wapange kikosi wacheze na Simba. Lakini wakina Pacome, kina Stephane Aziz Ki, kina Clement Mzize hawezi kucheza na Simba.
mwaka huu mna mpango wa kuwa mabingwa. Mtachukuaje mabingwa bila
Sisi mabingwa ni siku zote ni mabingwa. Kwanza mpaka sasa ligi ikiisha tu hapa pap, kabla haijaisha, bingwa ni Young Africans.
kukutana na mtani?
Mimi ni bingwa mtetezi.
Wenyewe wanakwambia hakuna ubingwa pasipo kukabwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Yeah. Sasa timu nzima inamsifia Elie Mpanzu ambaye amekuja dirisha dogo la usajili. Timu dirisha kubwa imesajili wachezaji 10, wote hamna kitu. Wanakuja kumsifia mchezaji aliyesajiliwa dirisha dogo, hamna kitu.
Hamjakutana naye, ndio maana wanamsema hivi.
Hatujakutana naye nani? Mpanzu amecheza tu na nani?
Mpanzu
Na Mashujaa na jamba jamba uwanjani. Mashujaa akacheza nao jasho hili.
alitoka kwenye uchovu wa mechi kubwa ya nusu finali.
Kweli uje na Young Africans kweli? Amecheza mechi ngapi yule? Ana magoli mangapi? Angalia, hakuna mchezaji pale.
Wanasema hakuna ubingwa, hakuna.
Hakuna mchezaji, hayo ni maneno tu brother. Hakuna mchezaji pale.
Mpanzu huyu ndo kawapeleka fainali mtani.
Sikapeleka fainali ya vibonde kule, shirikisho ni vibonde wamekusanya, wametengeneza mashindano ya kushirikiana vibonde wa ligi, nafasi ya 7, ya 6, ya 5. Mimi nimefika fainali tukiwa tunacheza watu bingwa, vilabu bingwa. Kama unaangalia kipindi kile timu zilizokuwa zinashiriki ilikuwa nafasi ya kwanza na ya pili, lakini angalia shirikisho hii nafasi hadi ya 7 zipo zinashiriki na zimeingia huko fainali. Kwa hiyo mnaona ni jambo la aibu, sisi hatuwezi.
Huyo Berkane wanaenda kukutana naye tayari ashatangaza ubingwa Morocco muda mrefu, ni bingwa tayari.
Ni kweli, na ndio huyu anakuja kutoa aggregate ya magoli 5 mpaka 7 kwenye fainali. Mimi nipo hapa.
Kwa hiyo mtani una hakika anaenda kupoteza.
Anaenda kupoteza kwa aggregate ya magoli 5, 5 plus. Nina uhakika 100%.
Wenyewe wanasema hawahitaji medali, wanataka kikombe.
Kikombe gani ndugu yangu? Labda cha chai, vya kahawa vipo, makumbusho kahawa zipo hapa, Alkasusu zipo, labda ndo vikombe watakavyopata, ila sio kikombe cha nini cha kuchukua cha shirikisho. Kwanza ile kombe linafutwa mwakani, halitokuwepo. Pitson amesema ni kombe lilopoteza mvuto, ni kombe ambalo halina manufaa yoyote, halisaidii chochote. Timu zinazoshiriki ni timu changa, timu mbovu, timu za ajabu ajabu ndo zinashiriki, kwani halina mvuto. Kwa kimaana hiyo ni kombe ambalo linachezwa kwa mara ya mwisho, kombe ambalo limeonekana thamani yake ni ndogo.
Bana Baraka, neno la mwisho kuelekea tarehe 16.
Kwa hiyo hatuna shida nalo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Na hiyo ndio slogan yetu, na Yanga ndio timu ya kubadilisha mpira wa Tanzania. Misimamo yetu mikali ipo kwa ajili ya kuokoa soka letu. Tunaiomba serikali ituangalie na itulinde. Sisi tunachoomba ni ulinzi tu, kutusemea tuachieni wenyewe, tutadili nao TFF na bodi ya ligi. Asanteni.